Baba wala mama, yatima ni mimi, maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, sina hata pa kulala, fukara ni mimi, naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi, Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, habari za wakati huu. Ikiwa ni wakati mwingine tena tunakuja kukuletea kile tunachokumbana nacho kwenye jamii iliyotuzunguka ya Kitanzania. Huu ni mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Tuko hapa, ni nini kimetuleta hapa? Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kilichotuleta hapa, angalau tuungane basi kuisaidia familia hii. Habari ya kwako dada?
Habari ni nzuri.
Hebu tuambie majina yako na hapa ni wapi na ilikuwaje mpaka sisi tumefika hapa?
Kwa majina naitwa Margaret Kiza na ni mama wa watoto sita, lakini nina watoto wawili ambao ni mapacha, ndio wanaumwa, ndio wamenipelekea mpaka nyinyi mfike hapa.
Ilikuwaje? Hebu tuhadithie watoto hao uliwazaa lini na tatizo lilianza lini na ni tatizo gani haswa?
Hawa watoto kuwazaa kwao nimewazaa wakiwa sahihi vizuri tu, wala walikuwa hawana matatizo yoyote yale. Lakini kadri walivyoenda wanakuwa, walivyofikisha miaka 15 ndio wakaanza dalili za ugonjwa. Ukawa wakienda kuchota maji wanarudi wamepasua ndoo. Mimi naanza kuwapiga. Ikafikia pointi ya kuwa nawatwisha mimi mwenyewe. Nikiwatwisha unaona kabisa mtoto shingo linayumba yumba. Basi baadaye ndio ikapita kama wiki 2 bado wanatetemeka hivyo vichwa, ikaelekea na miguu sasa. Na miguu wakawa wanaenda wanaacha njia, wakitembea unaona anaacha njia, lakini alianza mmoja. Baada ya kama mwezi na nusu na mwenzake akawa amekamatwa hivyo hivyo. Lakini kadiri wanavyoenda wanakuwa ndivyo ugonjwa unazidi kuwa mkubwa zaidi.
Kabla hawajapatwa ile tatizo la kuugua, walikuwa wakiwa na miaka 15, walikuwa darasa la ngapi au walikuwa kidato cha ngapi?
Walikuwa kidato cha kwanza.
Halafu ikawaje?
Na ndivyo hivyo wakaanza kuugua. Baadaye nikawa nimewapeleka kijijini kwa bibi yao. Nilivyowapeleka kijijini kwa bibi yao ili watafutiwe dawa sasa za kienyeji, lakini ikawa imeshindikana, ikabidi tena niwafate kule niwarudishe huku niliko.
Okay. Ulipowapeleka kule kijijini walikuwa wanakaa na nani na kwa nini uliwapeleka kijijini?
Kuwapeleka kijijini baada ya kuona ugonjwa huo, kwa kweli mimi nilishindwa jinsi ya kufanya. Ikabidi nipeleke nyumbani ili wakaangalie huo ugonjwa ni ugonjwa gani. Kwa sasa sikuwa na uwezo wa kuwapeleka hospitali kuwatibisha. Ikabidi niende kwanza nyumbani niwapeleke kule, nikawa nimewafikisha kule kwa sababu ni mapacha. Wakasema labda mambo ya mapacha, unajua mapacha zamani walikuwa wanawawekea vitu vyao. Basi, lakini mimi nilivyozali niliwapeleka moja kwa moja makanisani, wala sikuwatengenezea mila zao. Sasa wakawa wanasema labda kwa sababu kutengeneza mila, labda ndo maana wanaugua hivi, ndio wakaenda wakaweka dawa zao, lakini zikakataa.
Na sasa walikaa kule mpaka muda gani na ilikuwaje tena ukaenda kuwachukua?
Baada ya kukaa kule muda, wakaendelea kuugua, tukawa tunawasiliana, wananiambia ugonjwa unazidi kuzidi. Basi baadaye ndio nikawa nimepigiwa simu na bibi yao kwamba Doi ana mimba. Basi
Wakati anapata mimba alikuwa bado ni mgonjwa, alipata mimba akiwa mzima?
Alikuwa ni mgonjwa hivyo hivyo. Ndio akawa amenipigia kwamba mtoto ana mimba. Sasa nikamwambia nitakuja huko. Nilivyoenda nikamkuta kweli ana mimba. Kumuuliza aliyempa mimba akasema ameshakimbia, alikuwa jirani yao kijana. Akasema ameshakimbia. Amekimbilia wapi? Wakasema hatujui. Basi ikabidi nikae naye mtoto wangu akawa amejifungua mpaka sasa hivi niko naye.
Na mlijaribu kufuatilia aliyempatia mimba?
Aliyenipatia mimba nilifuatilia, alitoroka, alikimbia.
Vipi kwenye uelewa, akili zao?
Kwa kweli akili zao yani sio kama zile za mwanzoni, kwa sababu jinsi hata vile walivyokuwa wanasoma sasa hivi kumbukumbu ilishafuta kabisa. Hawana kumbukumbu, hata ukimwambia andike jina lake leo anaweza akaliandika, ukamwambia muda kidogo asiliandike. Kwa hiyo kumbukumbu ilishafuta, inarudi inafuta.
Na kuwahudumia ni changamoto gani unakutana nayo haswa, kwa sababu ni wasichana wakubwa ambao wanaingia hedhi, lakini pia masuala mengine ya haja ndogo, haja kubwa, wana uwezo wa kujihudumia wenyewe?
Kwa kweli nikifika hapo nateseka sana. Yaani nateseka mno, kwa sababu inafikia kwa mfano wakiingia periodi mpaka mimi mwenyewe nijue nitawafunga vipi yani. Mpaka nimsimamie, nimkumbushe vua, niende mimi mwenyewe kufua. Kukojoa nilishawawekea kifaa ndani, kwa sababu ile kunyanyuka mkojo ukishambana kunyanyuka sio rahisi. Unakuta ameshajikojolea tayari. Ikabidi niweke kifaa ndani kwa sababu mimi ndo baba ndo mama ndo mtafutaji, nisipoinuka kwenda kuwatafutia hawawezi kula. Basi kwa hiyo ikabidi chombo cha kukojoa nikiweke ndani. Kuna mdogo wao wakitaka kwenda haja kubwa ndo anawabeba, anawashikilia mikono, anawapeleka kwenda haja kubwa. Lakini akivurugikiwa kwa mfano na tumbo, na penyewe mpaka nichukue pampers kumfunga. Na pampers, hela pampers mimi sina, nachukuaga kanga ndio nachana na kuwa nawafungia. Ikabidi niweke kifaa ndani kwa sababu mimi ndo baba ndo mama ndo mtafutaji, nisipoinuka kwenda kuwatafutia hawawezi kula. Islam hakuwahi kurudi tena.
Ndugu zake au wazazi wake?
Wazazi wake wengine nilikuwa sijawahi kufika kwao kijijini. Siwezi kupajua.
Pole sana. Na je, swala la kula, wanaweza kula wenyewe wala mpaka walishwe?
Kula kama ni ugali unawatengea wanaweza kula, lakini wali watakula wanamwaga mwaga kwa sababu si wanatikisika kupeleka mdomoni. Kula yani unakuta vimemwagika vingi. Na kama masuala ya kuogeshwa mpaka uwaogeshe ndio wanatakata, bila kuwaogesha wao hamna kitu. Mpaka niwafanyie usafi mimi mwenyewe.
Sasa umefika kwetu na sisi pia tunakuvusha kukupeleka kwa Watanzania au ambao sio Watanzania ambao wana mapenzi mema na Watanzania. Umekuja kuomba nini?
Hiyo bima kwa kila mmoja niliwaambiwa 516,000.
Kwa kila mmoja.
Kwa kila mmoja.
Na sasa wakiugua kama walivyo sasa hivi unafanyaje? Kwa sababu naona wote wawili, na akiugua mmoja na mwingine anaugua pia.
Huwa wako hivyo hivyo, akiugua huyu na mwingine lazima augue.
Na unafanyaje?
Yaani nikiona huyu ameugua, lazima nikinunua dawa za huyu na za huyu lazima nizitenge pembeni.
Okay, pole sana. Tutajaribu kuomba chochote tutakachokipata, basi tutakununulia hizo bima. Tukipata moja tutanunua bima moja, tukipata zote mbili tutanunua zote mbili. Okay, ehe, hujambo? Unaitwa nani? Kurwa, una miaka mingapi? Wewe ulikuwa unasoma? Ulikuwa darasa la ngapi unakumbuka? Darasani ulikuwa unakuwa wangapi?
Ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma kule Karagwe kule nimekuta watu Mkaragwe, ila mimi sasa nilikuwa nasomea
Alikuwa anasoma wapi?
Mkaka.
Wewe unaitwa nani?
Doi.
Dori nani?
Doi Abel.
Babako anaitwa Abel. Abel nani?
Asimjui jina lingine, najua Abel peke yake.
Eh? Unajua tu Abel peke yake. Ehe, wewe unakumbuka nini?
Mimi nakumbuka nilikuwa nasomea Nyakanga huko darasa la tano.
Ehe. Ehe.
Ndio tukaugua, tukaenda vijijini, akakosa vyeti, akanyima vyeti. Mama yetu akamnyima na baba yetu, eti anataka kunyakanga tusomee Nyakanga, ndo tukaacha masomo moja kwa moja.
Mhm. Wewe ulikuwa unakuwa ngapi darasani?
Wa kwanza hao 20.
Wa kwanza mpaka au wa 20. Ehe, unakumbuka ulianzaje kuugua?
Nilikuwa nianze hivi natembea njiani na cha njiani, yaani naenda hivi hivi na hivi mpaka mtu nikiwa natembea naye mara atoke au niende mtu fulani nivukishe hapa njoo, naomba nishikilie mkono, akisha nishikilia mkono na naenda kutaka.
Mhm. Mhm. Pole sana. Eh, nyinyi ni warembo, mnafanana unajua? Nani mwenye mtoto kati yenu?
Mimi.
Oh, kumbe wewe ndo ni mama eh? Ehe, unamkumbuka baba mtoto wako? Anaitwa nani?
Beno.
Nani?
Beno.
Beni. Kiswahili kuna shida. Baba mtoto wako anaitwa nani? Benu Beni.
Beno.
Yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Alikuwa hafanyi kazi.
Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya kazi ya kwenda mlimani.
Mlimani kufanya nini?
Matindi si manini.
Mbona unaogopa maiki zangu? Kaa vizuri hivi. Eh? Alikuwa anaenda mlimani kufanya nini?
Wanachimba tini, sijui ni tini, sijui nini.
Ehe, ulivyojifungua, ulivyokuwa na mimba, ulimwambia una mimba?
Nilimwambia akatoroka.
Ah, wewe na yeye mlikuwa mmependana au yeye alikukaba?
Sasa tunapendana.
Alikuwa anakushikilia na kuongoza?
Eh?
Wakati ulikuwa unaumwa, ulikuwa huwezi kutembea vizuri, alikuwa anakusaidiaje?
Napiga.
Ehe, akishakubeba na kupeleka wapi?
Nilikuwa mlimani.
Ah, yeye alikuwa hana mke.
Eh.
Ehe, alikuwa anakuambia atakuoa.
Eh.
Ehe, ikawaje sasa, kwa nini alikimbia?
Alipata gani nini. Alafu akamdanganya babu yake akuta mtoto wake na mimba atakufunga, akasikia kama atamfunga akatoroka.
Kama leo anakusikia unamwambia nini?
Kama ndio ananisikia, atume mahela za mtoto anunulie kila kitu mtoto tumba na pashiwa.
Tangu umejifungua alishawahi kumuona mtoto? Pole, utapona. Ukipona unataka kuwa nani? Au nani?
Mwaka.
Kwa nini?
Ndio napenda.
Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Suluhu Hassan.
Na waziri mkuu anaitwa nani?
Magufuli alikufa akabaki mke wake Suluhu Hassan.
Unasema?
Samia.
Unasema nani alikufa?
Nani Magufuli alikufa akamwachia nchi mke wake Suluhu, Samia Suluhu.
Magufuli alivyokufa alimwachia mke wake Samia Suluhu. Jamani, na waziri mkuu sasa anaitwa nani?
Waziri mkuu mimi simkumbuki wala mimi simjui.
Ah, Kassim Majaliwa Kassim yeye ni nani?
Sana mimi nani? Simkumbuki wala Suluhu Samia ni nani? Namjua tu ni kiongozi wa mume wake.
Unajua tu ni kiongozi wa mume wake. Pole. Pole sana. Nipe mkono. Unapenda kula nini?
Napenda kula ubwabwa.
Na nini?
Na soda.
Na nini tena?
Na chips.
Wewe ukiwa mkubwa unataka kuja kuwa nani?
Nilikuwa nataka kuwa mwalimu.
Kwa nini unataka kuwa mwalimu?
Natamani ningesoma, ningekuwa na kazi zangu, ningekuwa na walimu wangu.
Wewe bado hujakuwa na mtoto?
Hamna.
Lakini ulikuwa na boyfriend.
Nilikaa naye lakini alikuwa haeleweki.
Hey, yeye ndo alikuwa haeleweki au ndio wewe?
Yeye.
Alikuwa haeleweki vipi?
Hatoi matumizi. Ukimwomba hiki anasema sina.
Magufuli alivyokufa, nisikiliza nikwambie. Magufuli alikuwa rais wa nchi, sawa eh? Alafu Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni makamu wa rais, sawa? Alikuwa sio mke wake. Tumeelewana? Kwa hiyo baada ya Magufuli kufariki, Mama Samia ndo akawa rais wa nchi. Sawa eh? Alafu waziri wake mkuu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim. Kwa hiyo Mama Samia sio nani? Sio mke wake. Na wewe ulikuwa unajuaje?
Nilikuwa najua alikufa, mke wake ni Janet.
Aha, mke wake ni Janet. Kweli kabisa mke wake alikuwa ni Janet. Na Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa ni nani?
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu ni kama vile alikuwa ni mke yake. Ndio Magufuli Mungu akamchukua Samia Suluhu Hassan akawa rais.
Kama Samia Suluhu Hassan anakusikiliza unamwambia nini?
Naambia yani anisamee kila kitu ninachofanya, ana mwanangu ampeleke shule.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.